الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi faqihna fi dini wa 'allimna ta'wila wa tafsira. Amma ba'd. Inshallah tunaendelea na kitabu chetu, tumefikia ukurasa wa 123. Sasa ukurasa 123, ukurasa 123. Swala la 35 ndio jamaa, mal hikmatu anna alhajja qad faradahu Allahu ala almuslimi marratan wahidatan fil umr. Ndio swala letu tumefika hapo, kwamba mal hikmatu, ni hikma gani, fi katika anna alhajja, kwamba hija, qad faradahu Allahu, kwa Mwenyezi Mungu ameifaradhisha, ala almuslimi, juu ya Muislamu, marratan wahidatan, mara moja, fil umri, katika umri. Pana hikma gani? Kwamba hija Allah ameifaradhisha mara moja katika umri, asiweke pengine kila mwaka watu wakahiji kila mwaka, lakini kaika mara moja tu katika umri. Jawabu anasema i'lam, elewa au jua, awala, jua mwanzo kabisa, anna alhajja, kwamba hija, qad furidha, kwamba hakika imefaradhishwa, sanatu tis'i, mwaka wa 9, min alhijrati, katika hijra mwaka wa 9. Walhikmatu, na hikma, fi wujubihi, katika kuwajibika kwake, wa huwa katika wajibu wake, maratan wahidatan, wajibu wake ni mara moja hija, fil umri, katika umri mara moja, likaila yashuqa, ili asiingie kwenye tabu au mashaka au usumbufu, ala nasi, juu ya watu, likaila yashuka ala nasi, ili wasiingie mashaka juu ya watu. Ndio Allah ameweka mara moja. Lianna alhajja, yani hakika hija, fi, ndani yake, safaru, hija ndani yake ni safari ambayo unayokwenda hiyo kuhiji, safari hiyo. Wayahitaji, panahitajika, ila zadi, chakula, kwenda matumizi ya chakula, panahitajika chakula, wa matai, na vitu vingine. Ila kama unaenda hija, unaenda nafsi yako tu, inahitajika chakula na Sualahu, kuuliza kwake, akarejesha tena marataini, mara mbili, akauliza tena, je, inawajibika hija juu yetu kila mwaka mara moja twende? Faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema, lau qultu naam, ningelisema ndio. Mtume anasema kila mwaka baada ya kuniuliza mimi ningelisema naam, ndio, kwa kila mwaka mtaenda. Basi Mtume anasema la wajabat, wallahi ingeliwajibika hija, ingeliwajibika. Wama stata'tu, na ingeliwajibika na msingeliweza. Mtume anasema hija kila mwaka msingeliweza, na kweli Mtume anasema msingeliweza kila mwaka, msingeliweza, na ingetushinda mngeingia kwenye makosa. Anasema kwa hivyo imekuwa ni wepesi, na hiyo yote pia hadithi inaonyesha utukufu wa Mtume na daraja yake Mwenyezi Mungu alipomweka. Anasema mimi ningesema ndio ingewajibika na Allah ingeniambia hivyo, kwa hiyo basi. Kwa hivyo kuonyesha mambo mengine Mtume akiyasema basi huenda na vile vile Allah akafanya fardhi vile vile. Ndio maana akasema ningesema naam tu kila mwaka, basi Mtume anasema la wajabat. Unaona ile daraja ya Mtume alipo. Mtume mwenyewe atunia tabu na atunia huruma, kwa hivyo hakutaka kusema naam. Wa min hadha alhadithi, katika hadithi hii nafahamu, tunafahamu sisi anna alhikmata, kwamba hekima tayassurullahi, kufanya wepesi Mwenyezi Mungu ala ibadihi, juu ya waja wake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu binnasi la raufu rahim. Kwa katika hikma kwamba tunaona kwamba hikma kwamba Allah mwenyewe tayassurullah, Allah amefanya wepesi kwa Allah mwenyewe kafanya wepesi juu ya waja wake, kwa sababu inna Allaha binnasi, hakika Mwenyezi Mungu kwa watu la raufu rahim, mwenye huruma Allah mwenye la raufu, Allah ni mpole, alafu rahim, Allah na rehma, Mwenyezi Mungu ana rehma zake. Si swala nyingine nasema, hal tasihu alhaju, je, inasihi hija bimali, kwa mali kasabahu, mtu aliyechuma mali hiyo, an tariqi harami, kwa njia ya haramu. Je, itasihi hija kwa mali ambayo mtu amechuma kwa njia ya haramu, fi shari'i, katika sheria. Kisheria hija vipi hija kama hiyo? Jibu, jawabu anasema yasihu, hija itasihi. Hija ukienda hata kama umechuma kwa mali ya haramu, hija inasihi. Walakin, lakini la yakunu makbula, haitakuwa yenye kukubaliwa tu, lakini imesihi kufanya hija vitu tofauti hizo, lakini haitakuwa makbula, yenye kukubaliwa inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa madha sihatu wa maana Shakhsi, kama mtu alladhi, yule ambaye yusalli, anaisali muraiyan, anajionyesha kama huyu mtu anayesali anajionyesha. Ndio Allah anasema alladhina hum an salatihim yurauna. Kwa hivyo yule anayesali akanajionyesha, au mukhadian, au yule ambaye anafanya khadaa tu, anasali pengine anafanya kitu chochote ibada, lakini kumbe anafanya khadaa tu, au munafikan, au pengine mnafiki tu, lakini anafanya sala anayo, anasema anababaisha hawa tu, mimi mwenyewe sala hata kama hivyo akafanya ibada. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu la yuthibu, hatumlipa thawabu shakhsan, mtu ala salati, juu ya sala ambayo sala ambayo yurai, mtu ambaye anajionyesha, yule yurauna yurai, yule anayejionyesha hatumpa thawabu biha, kwa sala yake hiyo. Wala yuthibu, wala hatumlipa abda, mja, ala hijjati, juu ya hija addaha, aliyotekeleza, vile vile Allah hatumlipa bimali harami, kwa mali ya haramu. Walaisa min almaisuri, wala haikuwa kwani katoa mfano kule ya sala, mtu anasali kwa kujionyesha, yule anayesali kwa kuonyesha hatulipa thawabu tu, lakini sala kishaitekeleza. Siwainama anasema kwa ngoma, kipindi hujasali, Allah anamwambia sali, unakosa ulisali kwa wakati, lakini ulisali sala yako zikitaka kwa sababu ulikuwa unasali kama hivi, lakini katekeleza yeye. Ndio anasema hapa, walaisa, wala hakukuwa au haikuwa min almaisuri, haikuwa ni katika wepesi, almaisuri wepesi, haikuwa wepesi fi lwakti alhadiri, wakati huu tulionao sasa hivi. Umesema wakati wa sasa hivi, umesema fi lwakti alhadir, katika wakati tulionao, adau lhaji, kuitekeleza hija bimali halali, anasema inakuwa si jepesi kutekeleza hija kwa mali ya halali wakati huu itaingia dosari. Lianna alkasba alhalala, kani hakika chumo la halali, kana nasiyan mansiya, imekuwa ni kitu kilichosahaulika, watu wengi wamekisahau kitu kama ile aya nasia mansia. Kwa hivyo kimekuwa nasia mansia, usahaulifu uliosahaulika, maana ndio kitu ambacho kimesahaulika. Walharamu, na haramu, kad amma, imeenea dunia, kad amma dunia sasa imeenea dunia, haramu dunia imeenea. Watamma, na imekuwa nyingi, haramu imekuwa nyingi. Watamma, iko nyingi haramu, iko sana. Watamma, na iko nyingi. Watamma, na iko nyingi, ndio kubwa. Watamma, na iko nyingi, alikuwa kusema wakathira, wakathura, na iko nyingi. Watamma fa inna, hakika sisi, fa inna lillahi, hakika kwetu sisi, lillahi, Mwenyezi Mungu sisi, wa inna ilaihi rajiuna, kwa natija hiyo, wallahu a'lam, ya kutilia uzito. Tunaingia sin swala nyingine, nasema baadhi nasi, swala ya baadhi ya watu, la yajiduna, hawapati kudrata, uwezo, ala alhaji, juu ya hija, liadami, kwa kukosa, wujudi mali, kuwepo mali. Mwingine hana mali, haipo, anakosa hija. Indahum, kwa wao hawana uwezo mali, fayastadinuna, basi huwa wanachukua madeni, liyahuju, ili wahiji. Wanachukua madeni, mtu anakopa, anasema atakupa.
Sheria ukachukua madeni wewe, lakini kwenye hija. Jimu asema alhaju, hija la yajibu, haikuwajibu ala linsani, haikuwajibika juu ya mtu ila isipokuwa idha kana mutamakkina, atakapokuwa ana uwezo min adaihi, wa kuitekeleza. Au walillahi ala nnasi, na kwa Mwenyezi Mungu juu ya watu, hijjul baiti, kwenda kuhiji nyumba ya Kaaba Maka, man istataa, kwa mwenye uwezo, ilaihi, kuelekea njia hiyo, sabila, kwa hiyo mwenye uwezo ilaihi, kuelekea huko sabila, basi ndio aende Maka, lakini anasema man istataa. Wa ala hadha, juu ya hili, falaisa hunaka, kwa hivyo hapana hapo ma yulzimu, kile cha kumlazimisha shakhsa, ma yulzimu shakhsa, hapana cha kumlazimisha mtu alladhi, ambaye la yajidu, hana hapati mala, mali, hajapata mali, hana mali, lilhaji, kwa ajili ya hija, akasema atoe Maka, bi an yastadina, tena hapo kwamba si kamlazimisha mtu kwamba bi an yastadina, kwamba abebe deni min alghairi, achukue deni kwa mwingine, lilhaji, kwa ajili ya hija, achukue deni kwa mwingine, lakini hija aende. Walaqad rawa al-Bayhaqi.
Mwepesi. Uislamu unakuweka wewe usikuwe katika nini? Usikuwe katika nini? Ile ni ibada lakini inaenda na uwezo. Allah chini zamani istataa. Wewe unataka kuifanyia nini? Kwenye matatizo ule Allah sema man istataa. Anasema lianna daina, kwa sababu deni alhala, deni la kupesupesi, yahtaju ila ta'diyatihi, tukia katika deni lililokuwa la kupesupesi la haraka haraka, deni alhala la haraka haraka, yahtaju linahitajika ila ta'diyatihi, linahitajika ulitekeleze. Ta'diyati bidi ulitekeleze. Masala ya haraka haraka ulitekeleze kwenye kwamba baada ya mwezi au miezi miwili ukusanye milioni 15 watu wataanza hija kuziendea hija. Pesa hizo utaziendea hija wewe na wewe unadaiwa. Kwa hivyo wanasema deni hilo atalikuwa la haraka haraka, nahitaji ulitekeleze, tena ulitekeleze ala alfauri. Deni ulitekeleze ala alfauri, ulitekeleze juu ya mbio mbio. Ala alfauri yani juu ya upesi upesi. Alfauri yani upesi upesi, ulitekeleze la haraka, ulitekeleze upesi upesi upesi. Au merukiza sasa wa yahtaju ala alfawri ya sawa sawa. Walhajju, asema hija wajibun ala tarahi. Wenye watu wa sheria wanasema hija ni wajibu, lakini wajibu wenyewe upo ala tarahi, upo juu ya ala tarahi, yani kidogo kidogo, kwa utaratibu taratibu, hauna haraka. Ala tarahi unaenda kwa utaratibu, hija wajibu wake kwa utaratibu, mwambie kwa lazima mwaka huu utaenda, wajibu wake kwa ala tarahi. Sina uwezo basi kija kupata uwezo nitaenda. Sema ndio mwaka huu wala ndio mwaka huu nikalazimisha lazima niende mwaka huu. Ala tarahi hiyo kidogo kidogo, tarahi yani kwa kidogo kidogo, unaenda kwa muda kidogo kidogo, ala tarahi. Hija wajibu wake ala tarahi. Hata kama uwezo unao pia ile ala tarahi ipo kwako. Uwezo unao kwenda hija. Kuja kwa pamoja mwaka huu unapata dhambi, unaenda motoni pia kweli. Bali mimi nafasi yangu nitaenda, Islam nimezeka hivi. Basi kuna makosa kidini, sababu hija yenyewe ipo katika ala tarahi. Mpaka mwenyewe ujisikie sehemu na nenda basi utaenda. Lakini tia nia pesa zangu hizi. Basi haina neno. Hata wanao kaachia wasia na pesa zangu kwenye meza za hija tu hizi jamani. Hija nikaondoka kaniajieni, lakini mwenyewe naenda mwaka nimejiwekea siku za mbele nitaenda. Haina neno. Lakini ile ukiharakisha ni nzuri, kama sema wewe kuwahi ni nzuri, lakini hija ibada yake iko ala tarahi. Tofauti na sala, sala iko ala tarahi, lakini hija ibada yake ala tarahi, inaenda kidogo mwenyewe. Kwa hivyo hiyo ndio ibada ya hija. Wakadhalika, na hivyo hivyo. Kwani anasema wakadhalika na hivyo hivyo, anarejea maneno ya kiakili, yale maneno yalizungumzwa kwamba deni ambalo kama hivyo unadaiwa, mfano deni la haraka haraka, basi ulipe, ulilipe, sio utekeleze, usiende hija, ulipe deni la watu. Na wakadhalika, na hivyo hivyo, kwa maana utaendelea vile ulipe deni. Yaani ile wakadhalika inatia nguvu, ulipe deni, yaani tunaenda na msimamo ule, wakadhalika ni hivyo hivyo, deni ulilipe, ulilipe deni kabla kuna hija. Tutakapata uwezo ndio utaenda hija, lakini mazali una deni, kwanza ulipe deni. Ndio akasema wakadhalika. Na sasa lazima ujue kadhalika, lazima mambo hivyo hivyo. Nyuma kumezungumzwa nini nyuma? Imezungumzwa nini kilichozungumzwa kwamba ulipe deni baadaye uende hija. Basi na mimi nasema wakadhalika, kwa maana mazungumzo yanakuja mbele, maneno yanakuja mbele, utakuwa tafsiri kwenye hiyo, utaita kwenye hiyo kwa wakadhalika. Wakadhalika ni hivyo hivyo, idha kana dainu, utakapokuwa deni muajjala, ni hivyo hivyo utakapokuwa deni la muda. Mwenye ana haraka sema wote nitalipa mwaka wote tu. Watu wengine wako ambao wako kushiba, lakini sema pesa yangu ndipo, lakini muda wote mwenyewe mlipe. Kwa maana deni ile itakuwa muajjala. Kwa hivyo akasema wakadhalika, hivyo hivyo, idha kana dainu muajjala, ni hivyo hivyo Ya mauidihi, wakati wa ikifika inda mbele wa mauidihi, ukifika ule wakati wake, sio mauidi miadi, mauidihi ule wakati wake. Deni la muda, deni la muda, vile vile utafika wakati wake. Yeye kukwambia baada ya miaka 3 pesa zangu nipe, unaona tano la muda, au miaka 3 kakupa deni la muda. Lakini sasa pesa za watu zile uzuri zaidi ya kwa sababu zile ikifika wakati wake ni mimi inabidi uzitekeleze, maana zile pesa usije ukazifanya vitu vile kwa huna uhakika kuja kuwa nazo, baadaye kuja kuwa utaingia kwenye makosa. Hii mauidi hii tumepita nyuma kidogo, kitabu hichi kimepita nyuma, kaandika nikamwambia andikeni mauidihi, yani zamanihi, muda wake. Unaona, mauidi inatumika maana zamanihi, kuna mauidi miadi yake, kuna mauidi zama za wakati wake. Za mauidihi ni ile wakati wake ile, sayahilu, utafika muda wake. Hii ni muda ule wakati tayari. Idha kana dainu muajjala, narejea tena, itakapokuwa deni la muda, fa innahu, hakika ya kwamba sayahilu, utafika muda. Hii yahilu muda, sayahilu, utafika muda tu, muda utafika. Unafika mazingira sayahilu, kuteremka kitu, kufika muda, utafika muda wakati wake, kwa maana pesa usiziendee hija, pesa zile mpe mwenyewe, kwa sababu hata kama la muda, muda wake utafika. Sasa si bora kwa hizo pesa usiziendee umpe mwenyewe, na mpe mwenyewe Islamu ufike muda huo, bora mwenyewe kama kamlipa mpe kabisa, ndio Uislamu unataka mpe, kwa sababu usije kwa nini baadaye ikawa tena mateso. Akasema falau anfaqa. Sasa akaendelea kusema tena, anatilia mkazo yale yale kwamba hija usiende. Falau anfaqa, lau kama atatoa almadinu, yule mwenye kudaiwa tayari. Falau anfaqa, lau kama atatoa almadinu, mdaiwa, ma kile ambacho maahu alonacho, ala alhaji, akatoa kwenye hija, falan yajida, na akawakatu hakupata, ma yakdhi bihi daina, asema katu atakuja kwa huyo mara falan yajida, kwamba huyo hatupata, kwa maana atakuja kwa mwenye hatupata huyu ma yakdhi, chakuja kulipa bihi kitu hicho adaina, unaona hatupata kile ambacho kuja kulipa deni, na ukishatoa yasema mimi nitaenda kuiga nitatuwezi pesa za watu, lakini katu atakuja kwa baadaye hatupata huyo kile cha kuja kulipa deni. Utakuwa mtihani huo. Lao hata kama atafanya hivyo ataingia kwenye mitihani tupu, sababu atakuja kwa baadaye atakuja kuwa hana cha kulipa, atakuja kulipa deni tayari. Na nakusudia hivyo, lau kama atatoa kwa sababu ya hija huyo, falan yajida, katu huyo hatakuja kupata huyo, mazali atakuwa mwenye kishajua uwezo hana, hatakuja kupata ma yakudhi, kile ambacho atakuja kulipa bihi kwa hicho adaina tayari, atakuwa hana kile cha kuja kulipa deni huyo. Wakati sehemu gani? Inda mahalihi, atakuja kuwa hana kulipa deni inda mahalihi, pale kwenye nini yake kule vile utakuja sayahilu. Tumesha tafsiri kule sayahilu, utafika muda. Sasa na hii ni masdari yake tunayoileta tu ismu makani, ndio kitendo kile kile inda mahalihi, kama kule sayahilu na huko inda mahalihi, wakati pale wenye muda wake. Hii tumia muda, ile mauidi ndio wakati, japo zinafanana, lakini kila mmoja kwenye pake kwenye lugha hii. Madhali mahalihi sayahilu, itafika muda, na huko inda mahalihi, atakuwa hana cha kuja kulipa huyo inda mahalihi, kwenye muda wake. Sababu ndio kukwambia muda mrefu, lakini mtihani kweli. Yenda la kushenda hija kwa kimya, shika muda bali Muislamu mnatania. Sasa unajua nenda hija. Sasa ndio haya mama anachuoni anasema itakuja kufika wakati wa muda wake, muda wake upi? Hadha inda mahalihi, hadha kwenye muda wake huu sasa. Upi? Ule uliopewa. Ushafika moto, ushafika sasa mambo haya.
Amepokea Imam Muslim anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, bwana Mtume sema, ya ayuha nnas, ni watu, qad furidha alaykum alhajju fahujju. Mtume anasema kwamba enyi watu mmefaradhishiwa hija, basi hijini, fil amri fahujju. Faqala rajul, akasema mtu mmoja, mina sahaba, katika sahaba, ayajibu, je, inawajibika alhaju, hija, alaina, juu yetu, kullu amin marratan, kila mwaka tuende sie mara moja. Fasakata nabii, mtume akanyamaza. Faaada rajulu, akarejesha ule mtu sualahu, swala lake, marrataini, mara mbili. Faqala nabii, mtume akasema, lau qultu naam la wajabat, ningelisema naam basi wallahi ingewajibika. Ningesema tu kila mwaka. Sababu mwenye mngeenda wapi? Hata kama una uwezo sana, lakini umezongwa, uwezo mnao mimi kila mwaka, au watu wana uwezo kila mwaka, lakini yeye kuja kupanga akawa kila mwaka aende kila mwaka na mazongi. Muda wote watu hawataki, watu wazito muda wote, umri wako tu ni mara moja tu. Mtu anasema bado sijakupaka sawa, uwezo mnao, lakini ngoja hapa nitulie, anaenda unaona, japo kweli ala tarafi, lakini unasema ile kwamba unaona ina uzito wake, wala ile anaweza kutoa miaka tena pale ndo anaenda. Sasa ingawa kila mwaka usiningefeli sie hiyo mara moja kwa nenda mara moja kwa umri, tazama vishindo hivi mpaka kuwe mtu tashkili hapo, nenda na nini nenda bado siku kidogo bado utarudi tena, pata ushawishi ndio mtu aende, basi kaka tena nitaenda mimi, unaona, ndio hiyo mara moja hiyo watu mpaka kwa hivyo. Anasema wa min hadha, kutokana na hili, wa mastata'tum, si tafsiri kwamba na msingeliweza. Wa min hadha alhadith, kutokana na hadithi hii, nafahamu, tunafahamu anna alhikmata, kwamba hikma tayassuru llahi, ni wepesi kwa Allah, huu ni wepesi wa Allah ala ibadihi, kwa waja wake. Inna Allaha binnasi la raufu rahim, hakika Mwenyezi Mungu kwa watu, Allah kwa watu wenyewe Waislamu waumini, basi Allah yeye la raufu, wallahi Allah ni mpole tena rahim, mwenye rehema. Sin swala, hal yasihu alhajju, je inasihi hija bimali, kwa mali kasababu mtu ambaye kaichuma, an tariqi harami, kwa njia ya haramu, fi shar'i, kisheria vipi? Yasihu hija inasihi, walakin la yakunu makbula, tofauti haitakuwa ikubaliwa tu, lakini umesihi umetekeleza hija unayo hija umetekeleza, lakini haitakuwa ikubaliwa inda Allah. Wa maana sihati, na maana kusihi, suqutu fardhi lhaji, itakuwa ishaporomoka ile fardhi ya hija, ishaondoka tena, kwa ishaporomoka, maana utakuwa kwa hija hujapata uwezo, mali watu mmeweka sawa madeni yako yote nini, mmeweka sawa, hija kwa pale pale. Sasa hivi nakubaliwa, Allah sasa hivi sasa hivi ile pesa inasemekana msharejesha za watu, ile ya kweli itakuwa hukusharejesha. Asema kashakhsi, kama mtu alladhi ambaye yusalli, anasali muraia, tuseme yule mtu anasali kwa kujionyesha, huyu anasemekana ameshatekeleza sala, ambaye kwa hajasali, lakini sala yake kwa kukubaliwa kwa sababu kajionyesha, lakini kisha sali hatahukumiwa sababu gani kwa hujasali, hatahukumiwa hivyo. Yeye hukumu yake bado kajionyesha. Allah hukumu yake hivyo, lakini hata umesali ndio wewe umesali kwa kujionyesha, kama unalikuwa hujasali kabisa, wewe hujasali. Kwa hiyo na huyu pia muraia, mfano kama mtu anasali kwa kujionyesha au mukhadi au mwenye kufanya khadaa au munafiki ama unafiki, walakin Allah la yuthibu, Mwenyezi Mungu hakumlipa thawabu shakhsa, mtu ala salati, juu ya sala, yurai, juu ya sala anajionyesha pia kwa sala hiyo, wala yuthibu, wala hakumlipa thawabu abda, mja, ala hijjatin, juu ya hija ambayo addaha, angetekeleza bimali haram. Walaisa min almaisuri, wala sio wepesi, fi lwakti lhadhir, wakati tulionao, adau lhaji, kuitekeleza hija, bimalin halali.
Ishaq mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa akasema haitowajibika juu yake, lam yajibu alayhi alhajju, haitowajibika juu yake hija, sawaun kana hadha dainu halan au muajjala. Akasema sawaun kana hadha dainu, sawa sawa ikawa ni deni halan la upesi au muajjalan au la muda pia, lianna daina alhala, kana hakika deni la upesi yahtaju ila ta'diyatihi ala alfawri, likiwa la upesi pia panahitajika ala ta'diyatihi, linahitajika ile deni ya kutekelezwa, ala ta'diyatihi, kulitekeleza deni hilo, yani kulilipa, ala alfawri, alilipe ala alfawri, alilipe haraka haraka, ala alfawri, alilipe upesi upesi, haraka haraka. Walhajju, na hija, wajibun ala tarahi, pata uwezo kuja kwenda hija haiko upesi upesi, hata una uwezo basi, kwa sababu hija yenyewe inaijiwa ala tarahi, uwezo unao basi pia umekuwa umedisha ala tarahi, hujalazwa kwa sababu unao tena kwa kauli ujienda unatoka madhambi. Haiko hivyo hija. Hija inatekelezwa ala tarahi, inatekelezwa kwa muda mdogo mdogo, yani kwa kidogo, kwa muda kidogo dogo, kwa kungojea. Tarahi ni kungojea mwenyewe, na utasubiri mwenyewe muda utakaoenda utaenda mwenyewe, ndio tarahi. Soma kwa sheria utakuta hiyo kwenye usul fiqh, soma somo la usul fiqh utakuta ala fauri, tarahi, vitu vinazungumzwa sana hivi, ala fauri, tarahi, na hapo ushaanza kuviona. Kuja tukasoma kuja kuona rahisi sasa kusoma na hivi pia usul fiqh na mambo ya sheria kusoma kwa pia. Kwa hivyo hija inatekelezwa ala tarahi. Wakadhalika hivyo hivyo, idha kana dainu muajjala, atakapokuwa deni la muda, fa innahu, hakika sayahillu, kani hata deni lilikuwa la muda, sayahillu tani utafika muda, sio wakati hiyo muda sasa hivi changanya sasa inafanana, imesema muda na nyingine mauidi, utafika muda alaihi, juu yake utafika muda nini? Muda ambao mauidihi, utafika ule muda inda, utafika sayahilu, utafika muda inda mauidihi, pale kwenye utafika kwenye wakati wake. Mauidihi maana zamanihi,
Bora hapo chini. Bora chini hapo
inda mauidihi, wakati wa mauidi, tusichanganye kutoesha mauidihi, wakati wake, lakini wakati wake. Asema falau anfaka, lau kama akatoa almadinu, akatoa yule mwenye anadaiwa deni, ma kile ambacho maahu alionacho ala alhaji ya hija akatoa, falam yajida ma yaqdi bihi daina, alafu baadaye wakati akajakuwa hajapata ma yaqdi, kile cha kuja kulipa bihi daina, deni, inda mahalihi, akaja kulipa deni, akaja kulipa deni inda mahalihi, pale kwenye muda wake, hii mahali muda wake, inda mahali hadha, muda wake huu, lau kama tufanya hivi itakuwa vipi sasa? Swali kaja kama hivyo ili mwenye uonyeshe tazama. Je, lau kama atakuja kutoa hivi na hivyo, sababu maneno kama kaacha umalize wewe, lau kama atakuja kutoa yule mwenye kudaiwa alionacho kwenye hija, alafu katu akaja kuwa hakupata, falan yajid, alafu akawa hakupata kile ambacho yakdhi bihi daina, cha kuja kulipia deni, inda mahalihi hadha, kwenye ule muda wake huu, vipi? Hajapata, lau kama atakuja kweli hajapata, sasa itakuwa vipi hapo? Maana ataingia makosa, ataingia makosa, na atakuwa mwenye kaita nafsi yake kwenye mambo ya dhima ambayo wakajibebesha mazima bure. Wallahu a'lam, inshallah.
بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات.